Bwana Kisugu, mambo vipi?
Yes, safi.
Kama kawa.
Kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Fresh.
Kama ulivyoona tuko na afya njema.
Ndio bwana, Dar es Salaam mmekata kilomita nyingi sana.
Dar es Salaam, Dodoma, kufika hapa na afya njema, Mungu ametulinda. Ni jambo la kumshukuru kwa sababu ni mapenzi yake makubwa.
Okay.
Wako wengine ambao walitamani wafike Dodoma lakini hawakufika. Lakini mizani tumefika Dodoma na bahati nzuri katika uwanja wa Jamhuri tuko na Njaro Media. Ni jambo la kufurahisha.
Yes.
Kwanza ni jambo ambalo mimi limeni surprise sana kuona namna mlivyopambana kila kona na kukuteni, kuona namna ambavyo mlivyopambana ili kuhakikisha kwamba watazamaji wenu wanapata kile ambacho wanastahili fanyaje kipata.
Kipata ya.
Chukua nafasi hii niwapongeze sana, niwaambie muendelee na hilo jambo.
Shukran sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema ili muwapambane kwenye kazi yenu.
Yes. Bwana, leo ni game kati ya Simba na Dodoma Jiji. Mechi itakuwaje?
Mechi haitakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu kwa sababu kila mmoja anahitaji pointi tatu ambazo zinaweza zikamweka salama.
Okay.
Dodoma Jiji anataka pointi tatu za kumweka salama kutoka kutemka daraja. Simba anahitaji pointi tatu ili kuhakikisha anatengeneza matumaini na njia nzuri kuelekea katika nafasi ya pili.
Okay.
Hii inaonyesha namna ambavyo ugumu wa hii mechi. Lakini kikubwa zaidi na uzuri zaidi, Simba tunakuja kuweka historia katika toka ligi ya NBC ilivyoanza. Leo ndo tunakuja kufunga ligi ya NBC kwenye mechi za mikoani, ndo mechi ya mwisho.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunahitaji kumaliza kwa rekodi, kwamba mechi ya mwisho ya mwaka jana Simba walicheza katika uwanja wa Jamhuri Dodoma na wakapata pointi 3.
Dodoma. 3.
Kwa hiyo mechi itakuwa rahisi. Tunaheshimu sana Jamhuri na ni Dodoma, ni timu nzuri, ni timu ambayo wamejipanga, lakini mimi naamini Simba tuko vizuri zaidi na tumejipanga zaidi ili kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3.
Okay. Yes.
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa nguvu wachezaji wetu, tuondoka na pointi 3.
Azam anashikilia nafasi ya pili mpaka sasa hivi. Kwa upande wako unaitizama Simba inakwenda kuichukua nafasi ya pili kutoka kwa Azam?
Mimi nafikiri kwanza tushindane. Tutakapomaliza mashindano ndio tutajua nani nafasi ya pili, nani nafasi ya tatu.
Okay.
Lakini kila mmoja timu yake inapoingia katika mashindano, dhamira yake kuchukua nafasi za juu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sisi dhamira yetu kama Simba kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi ya pili.
Ya pili. Okay.
Tunaheshimu Azam, ni timu nzuri, ni watu ambao wanapambana, lakini mimi naamini kwamba sisi ni wazuri zaidi.
Okay.
Sisi ni wakubwa. Sisi ni watu wa saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tumepata ubora huu kwa sababu ya ligi ya NBC. Tumepata ubora huu kwa sababu ya kushindana mashindano katika klabu bingwa barani Afrika.
Afrika. Okay.
Ili tushindane katika yale mashindano tufike, maana yake lazima tushike nafasi ya ngapi? Ya pili.
Ya pili.
Kwa hiyo tunajua umuhimu wa nafasi ya pili.
Okay.
Sisi tutapambana kwa jasho na damu ili kuhakikisha wanachukua nafasi ya pili.
Kuna sekeseke ambalo linaendelea kati ya Simba na Kibu Denis. Kwa mtazamo wako unalionaje?
Mimi ninachoamini Kibu Denis ni mchezaji wa Simba. Ninachoamini Kibu Denis ana mkataba na nani? Na Simba.
Na Simba, okay.
Mkataba wa Kibu Denis utakapokwisha, Simba tuna vyombo vyetu ambao Watanzania wanaweza kupata taarifa kupitia wapi? Simba.
Simba.
Lakini kikubwa waandishi tuzungumzie ni Simba na Dodoma Jiji.
Okay. Sasa mchezo wa leo ambao unakwenda kuchezwa hapa Jamhuri, nani unatarajia anakwenda kuumaliza mapema kabisa? Mchezaji gani wa Simba?
Mimi naamini Simba tunakwenda kumaliza.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anakwenda kuumaliza?
Simba sio mchezaji anakwenda kumaliza.
Yes, mtazamo wako.
Technical bench la Simba, Juma Ramadhani Mgunda kwa plani zake ndio anakwenda kumaliza nini? Mchezo. Hatukuja kwa ajili ya mchezaji mmoja aje kuisaidia Simba.
Kwa mtazamo wako.
Tumekuja kwa wachezaji wote kuja. Mimi mtazamo wangu wachezaji wote wanakuja kuisaidia Simba kupata point 3.
Okay. Basi sawa. Mimi nafikiri sina la ziada.
Sawa, niwashukuru.
Okay.
Kikubwa tuendelee kushirikiana, tuendelee kupambana ili kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu.
Karibu Dodoma. Okay.
Ni rais ambaye anajitolea, ni rais anayesimama katika michezo. Juzi tu ametoa zaidi ya bilioni 286. Hivi nazungumza nanyi waandishi, uwanja wa kisasa unajengwa Arusha na jina inaitwa Samia Stadium. Hii yote ya kutengeneza maandalizi ya mwaka 2027 katika mashindano ya AFCON. Na hii hatuwezi kufika bila kusaidiana, bila kumsaidia mama yetu kipenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu. Kazi anayofanya katika michezo mmeona. Na tarehe 23 waandishi wa habari katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri aliyepewa dhamana kusimamia michezo Damas Ndumbaro anakwenda kuipeleka bajeti yake wapi? Bungeni.
Bungeni.
Twendeni tukaunge mkono, kwa sababu bajeti hii itakayokwenda kupitishwa ndio inakwenda kutengeneza taswira ya 2027 katika mashindano ya AFCON.
Okay. Shukrani sana.
Asante sana.
Poa.